Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na muhadhara sehemu yetu ya Lights, na sasa hivi tunafunga funga vyombo kuondoka, na brother ambaye kila siku anafuatilia muhadhara wetu, na alhamdulillah amekuja, yuko tayari sasa hivi kupiga shahada na kuipata haki. Labda kabla sijampigisha shahada, muulize maswali mawili matatu kuhusiana na swala zima la kusilimu. Yeye kitu gani ambacho amekiona mpaka kimempelekea anahitajia kusilimu? Brother, unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Josephat Mzungu Tembo, mimi ni Mchonyi.
Josephat Mzungu Tembo Mchonyi.
Hiyo jina nimejibandika mwenyewe tu, lakini sikubatizwa na Wakristo.
Ndio, ndio, ndio. Huku waibatizwa.
Sijawahi batizwa mimi maisha yangu yote,
Na kwa nini umetaka kuwa Muislamu?
kwa sababu kitabu ambacho mnakisoma mimi nasikiza kutoka ibada, mkianza ibada nasikiza, nikija hapa nasikiza, siongei, lakini pale mahali nasikiza na nasikiza ukweli uko wapi, ushaona, na ukweli nishaupata.
Ndio, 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 ndio. Mashallah. Ndio. Barakallahu fik.
Kweli bana, uko kwenye Waislamu, Wakristo wanadanganyana, sio urongo.
Kweli. Ndio, ndio.
Hiyo mimi ninasema, kama ninakosea Mwenyezi Mungu anisamehe kwa hiyo kabisa kabisa.
Na huo ndio ukweli, hujakosea. Ukweli uko kwenye Uislamu. Madhali umeuona ukweli kupitia maandiko tunafanya hapa, basi cha msingi kilichobakia ni kusilimu tu.
Mimi ukweli nishaupata.
Sawa? Inua kidole cha shahada juu, mkono huu, kidole hiki, tutafuatilia maneno ambayo nayatamka. Sawa?
Sawa
Tunatamka kwa Kiarabu kisha tutayatafsiri Kiswahili.
sawa.
Sema bismi llahi arrahmani arrahim.
Bismillahi arrahmani rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba manabii wote waliotajwa ndani ya vitabu akiwemo Abrahamu, Musa, Yesu na wengineo wote ni mitume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba manabii wote waliotajwa ndani ya vitabu akiwemo Ibrahimu, Musa, Yesu na wengineo wote ni mitume wa Mungu, sio miungu, sio miungu. Sio hayo maneno tayari, ndugu yangu, umekuwa Muislamu na wewe umeishi
Takbir! Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar,
Takbir! Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
na wewe umeishi na Waislamu kwa muda kadha wa kadha, labda kuna jina ulilipenda la Waislamu, ungechagua jina gani?
Mimi jina nimchagulie sasa, lote nitanichagulia, mimi ndo nitachukua hilo jina na nitaenda liandikishe paka kwa kitambulisho changu.
Ndio, aiwa, mashallah,
Sababu mimi nimekubali ni Muislamu.
aiwa, mashallah. Tamzawadia jina gani brother?
Acha nimpe la Ismaili kwa maoni yangu.
Ismail.
Sawa kabisa, sawa, nimekubali.
Jina nzuri kabisa. Wewe sasa ni Ismail.
Sawa sawa sawa.
Sawa? Kilichobakia zaidi ni kwamba ushaslimu, umekubali kwa moyo, umetamka kwa ulimi. Kilichobakia ni uwe mtu wa kufuata sasa ibada na kupata mafunzo ya Uislamu, ili sasa ufuatilie Uislamu ulivyo kamili. Unifahamu vizuri? Kwa hivyo inshallah mwalimu ataandika jina lako, achukue namba yako ya simu, tujue mawasiliano na wewe na namna gani utaweza kupata mafunzo. Wasema unaishi Vikwatani?
Mimi naishi Vikwatani pale Vikwatani stage, ukishuka pale stage, mimi niko chini kidogo hapo, unaonapo msikiti Sakina Emas naiona Emas, kuna msikiti
Sehemu gani Vikwatani? Emas Academy unapaona? Kuna msikiti pale. Sasa mimi nataka katika mafunzo yako yapate pale msikiti hapo uko kando ya Emas Academy.
pale Emas hivi opposite.
Si kuna msikiti opposite. Pale ukifika pale yule imamu ambaye yuko pale tulikuwa naye hapa. Sawa?
Sawa
Na chairman wa msikiti ule pia tuko naye, tulikuwa naye hapa. Sasa tutachukua namba yako ya simu, alafu tutakuunganisha moja kwa moja pale, utakuwa unachukua mafunzo direct ya kuswali na ibada kwa yote pale, utakuwa unapata mafunzo.
sawa sawa kabisa, sawa.
Sawa? Haya, inshallah. Kwa hiyo.